Elimu ya Mheshimiwa Daudi Albert Bashite au Paul Makonda ina siri nyingi ambazo nikizisema, sijasema kitu hapo, naona nikizisema Tanzania itatikisika. Naomba tumwachie yeye mwenyewe atoe vyeti vyake kwa wakati wake, ila mimi nikisema you will be very surprised. Kuna nini hapa Koromije? Kuna nini Pamba? You will be very surprised mpaka leo kwa nini kitu hiki kipo. Siasa is an art of sociology. Religion is also an art of sociology. However, mimi sijawahi kujihusisha na siasa at any time kanisani. Lakini baada ya tukio la askofu mkuu ambaye na maaskofu chini yangu 27, nina makanisa Tanzania 400, nina makanisa nje ya nchi ambayo wachungaji wao ni wazungu 440. Sasa nimetajwa kwenye madawa ya kulevya. Nina nyamazaje kimya kwenye hii congregation ambayo tayari imeshaumia, haina imani na askofu wao? Hii ndiyo sababu hii nifanya nianze kuelezea kanisani ili watu kule Ulaya wapate taarifa, Marekani wapate taarifa, Japani wapate taarifa na wachungaji wengine wote wapate taarifa. Ingekuwa kitu cha ajabu, umesingiziwa, umepimwa, umelala jela, halafu kakaa ukanyamaza kimya. Maana yake hakuna kanisa, watu wataamini kweli umefanya. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya mimi na nitafanya ni kufafanua tu kwamba I was part of the story kwa sababu ya 1, 2, 3, 4. Na sijafanya politics na sitafanya politics au siasa kanisani. Nikitaka siasa najiuzuru uchungaji, natoka kule kwenye ulingo wa siasa, lakini sijaitwa kuwa mwanasiasa, nimeitwa kuwa kinywa na sauti ya Mungu kwenye maisha ya wanadamu, na hilo nitalifanya to my last breath, na hakuna wa kunizuia kwenye hilo. Kuna binti moja anaitwa, jina lake sikumbuki vizuri, ambaye ni kichaa, ana tatizo la akili. Yalipotokea haya, watu wamekwenda kumjaza maneno kwa lengo la kumchafua Askofu Gwajima. However, yalipotokea nikachukua initiative kumtafuta huyo binti mimi mwenyewe. Nikamtuma kakaangu mchungaji anaitwa Alfred Makoi atafute huyo binti. Sijamuona hata sura, simfahamu, lakini washika wa kanisa wanafahamu ni kama mama kichaa. Wamemtafuta, wamemtafuta, wakampata. Nikamwita huyo binti aka apologize. Akasema mimi samahani, niliambiwa na watu niseme na ning'ang'ane. Mpaka sasa hivi yule binti yuko ustawi wa jamii, anaandika barua ya kuelezea mimi nilidanganywa, nililazimishwa. Kwa hiyo unaweza kuona this part of the story. Mimi sijawahi kudeclare nagombea jimbo, lakini tu kilichotokea ni kwamba kule maeneo ya Koromije, jimbo la Misungwi ambako Mheshimiwa Kitwanga ni mbunge, ni nyumbani kwetu na sijawahi kwenda kule muda mrefu. Itokea msiba, nikaenda kule kuwaona ndugu kadha wa kadha kwenye maeneo hayo, nikaland kwenye maeneo hayo na helicopter. Na ukatokea msiba mwingine, nikaona ni wise nimpigie mbunge wa jimbo hilo Kitwanga. Kitwanga, nakuja kwenye jimbo lako, na kwa sababu nitakuwa na helicopter nitalandi kuwaona ndugu wengi, napenda uwepo we mbunge wa eneo hilo. Kwa hiyo nikampitia Kitwanga, akanipa katibu wake, nikampitia na mbunge mwingine wa eneo hilo anaitwa Shibiriti ambaye ameshastaafu. Tukaenda wote pamoja kwenye msiba, tukautoka wote pamoja. Nilikuwa najiepusha na siasa. Lakini inawezekana huyo mwenzangu kwa sababu ana interest ya jimbo hilo akaona hiyo threat. Lakini mimi I am not a politician, sina nia ya jimbo la Koromije na wala sitakuwa nayo. Kama yeye anataka kwenda aendelee, yeye ni mwanasiasa, mimi ni kiongozi wa dini. Kwa hiyo kuogopa ambacho hakipo haina maana sana kwa mtu ambaye amesoma shule. Ukiona mtu ameogopa ambacho hakipo, una question shule yake.